Karibu katika ripoti za Uyui Media na ripoti yako kutokea Tabora. Naitwa MK Magesa, na leo nakusogezea taarifa ambayo inaeleza kuwa tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 mkoa wa Tabora umefanya uzinduzi wa kitabu cha mwongozo wa uwekezaji, ambapo katika kitabu hicho inaelezwa kuwa wameainisha mbinu na namna ambavyo mkoa umejipanga katika kupokea wawekezaji wakubwa pamoja na wadogo. Na katika uzinduzi wa kitabu hicho umehudhuriwa na mawaziri mbalimbali kutoka katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mgeni rasmi amekuwa ni waziri wa uwekezaji, lakini pia mawaziri wengine waliohudhuria katika uzinduzi huo ni waziri wa mifugo na uvuvi Mashimba Ndaki, lakini pia waziri kutoka ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, Waziri Jenista Mhagama, lakini pia naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe naye pia amehudhuria katika ufunguzi huo. Awali, mkuu wa mkoa wa Tabora Dr. Philemon Sengati ameeleza kuwa mikakati ambayo mkoa imeweka katika kukaribisha na kuweza kupokea wawekezaji wakubwa na wadogo ni pamoja na kuanzisha maeneo makubwa ambayo yanafahamika kwa jina la Block Farm. Na katika taarifa yake, waziri kutoka ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia sera, bunge, vijana, ajira na watu wenye ulemavu amesema kuwa ofisi ya waziri mkuu inatoa kipaumbele katika mikopo kwa maeneo ambayo zaidi watu wamejipambanua katika kuwekeza na wanatoa mikopo hadi shilingi milioni 500.
Lakini zaidi kuongeza uzalishaji wa malighafi zinazotokana na kilimo, mifugo na maliasili ikiwemo mazao yatokanayo na ufugaji nyuki. Na nisisitize eneo moja ambalo sisi tunajitambulisha kama mkoa pamoja na korosho na mazao mengine, lakini tumedhamiria pia kuwekeza pakubwa kwenye block farming za nyuki na asali. Na ukizingatia mkoa wetu asilimia zaidi ya 50 ni mapori ya hifadhi. Kwa hiyo tumekwisha kuwasiliana na watu wa TFS, tumekubaliana tutatafuta partners wawezeshe vijana wetu kuweka mizinga ya kutosha ili tuweze kuchota hiyo fursa ya nyuki na asali katika mkoa wetu, nasi tuendelee kujitambulisha kama mkoa. Lakini zaidi tunategemea uwepo wa maeneo ya uwekezaji yaliyokwisha kuendelezwa na kupunguza gharama za upatikanaji wa ardhi, na ndio maana tumekwisha kuelekeza na yamekwisha kuanza kutekelezwa kwamba kila halmashauri lazima iendelee kutenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya uzinduzi huu, mwelekeo sasa ni kila halmashauri kukamilisha mwongozo wake wa uwekezaji ukamilike ndani ya muda mfupi iwezekanavyo, ili haya tunayokubaliana yaakisiwe kwenye miongozo za halmashauri na wilaya na hatimaye tuanze kutekeleza.
Kwetu sisi Ofisi ya Waziri Mkuu tunaungana na mwongozo huu wa mkoa wa Tabora, na hasa katika eneo moja mahususi, eneo ambalo mkoa wa Tabora, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini vile vile kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, tumeamua kufanya mabadiliko makubwa ya mtizamo wa uwekezaji katika kilimo kwa kutumia modo ya block farming. Modo ya block farming tunaamini ni modo pekee ambayo itawawezesha Watanzania na hasa vijana kufanya kilimo cha biashara. Na nimefurahi kuona Tabora mmeshatenga maeneo na mko tayari kabisa kuanza modo hii ya block farming. Hongereni sana sana sana. Kwa miaka mingi ndani ya taifa letu tulikuwa na programu ambayo ilisimamiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara ya One District One Product. Sasa kama tungeweza kuwa tumejipanga vizuri na tukaitekeleza vizuri sana programu hiyo, ninaamini kabisa tungekuwa tuko mbali. Benki yetu ya TADB, fanyeni mageuzi sasa, leteni ushirikiano wa kutosha, na impact kubwa itaonekana Benki ya Kilimo kama tutaingia kwenye modo ya block farming, ndo tutapata impact ya kutosha na itaonekana katika taifa letu. Sisi kama Ofisi ya Waziri Mkuu tulishagundua kwamba liko tatizo. Ukizungumza habari ya kilimo unapata maswali mengi. Unapata wapi fedha za kusaidia kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wakulima waweze kupata mbegu, waweze kupata mashine, kwa sababu unaposema mageuzi ya kilimo bila matrekta, bila planta, bila maharvester, Na mambo ya namna hiyo, bila pembejeo hufanyi mageuzi makubwa ya kilimo. Bila masoko, kuwaunganisha wakulima na masoko ama viwanda vya kuongeza thamani, huwezi kupata mageuzi hayo. Lakini mageuzi hayo yote yanahitaji tuwe na fedha. Benki ya Kilimo mpo, NMB mmejipambanua hapa mpo, lakini NMB na mabenki ya biashara tuna ugomvi na nyie na riba kubwa mnazoziweka. Shusheni riba zenu, wakulima kweli wanaweza wakafaidika. Sasa sisi ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu tulishayaona hayo yote kupitia mifuko ya hifadhi ya jamii, kupitia lakini Wizara ya Viwanda na Biashara SIDO, kupitia VETA na kupitia Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, tumeamua kuanzisha mfuko ambao unaitwa Viwanda Scheme. Mfuko huo una uwezo wa kutoa mitaji kwa wajasiriamali wadogo, wakati na hata wakubwa huko mbele kama tutaweza. Na tumeamua wale watakaoingia kwenye block farming tuna uwezo wa kutoa mikopo toka milioni 8 mpaka milioni 50, toka milioni 50 mpaka milioni 500 kwa kikundi kimoja sana wakati wowote ambapo mtakuwa mko tayari. Kwa hiyo kama Tabora mnatuambia mko tayari na mikoa hiyo mingine ambayo iko tayari kwa kazi hii, sisi tumejipanga. Ni utekelezaji wa mwongozo kama ulivyopangwa katika kila mkoa. Tusipofanya hivyo tutaishia tu tabia ambayo imezoeleka, na sisi Watanzania tumepewa sifa ya kuandika sana vizuri, lakini hatutaki kugeuza maandishi yetu kwenda kwenye vitendo. Ni lazima tubadilike. Kile kizuri tunachokiandaa sasa ni lazima kiwafikie Watanzania na kikafanya mageuzi makubwa ya uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo Tabora, hongereni sana sana kwa hatua hii, na sisi kama serikali na hasa ofisi ya Waziri Mkuu tutakuwa pamoja na nyie. Ninawashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi hii nzuri. Niwashukuru sana wawekezaji wote ambao wameona fursa katika mkoa wa Tabora. Niwatakie kila la heri, lakini na sisi serikali tutakuwa pamoja na nyie, tutapambana kwa pamoja, na hasa ofisi ya Waziri Mkuu tumeshajipanga, tutatekeleza majukumu yetu ambayo tumeyaweka kimkakati na tutafanya kazi kwa pamoja na mkoa wa Tabora, mikoa mitano ya mfano, lakini na nchi nzima ya Tanzania, na hasa kuhakikisha vijana wanapata ajira na wanaona kilimo kina ajira na fursa pekee ya kuwatoa katika lindi la umaskini.